Yanga tumeachana na kocha mkuu ambaye ni Master Gamondi, tumeachana naye. Haya yanaitwa maamuzi magumu ambayo yenye faida hapo baadaye. Mashabiki wa Yanga, najua kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wameumia kuhusu haya maamuzi ya kuachana na kocha mkuu, na kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba ni sawa. Mashabiki wa Yanga, msijali, tulieni, ambao mnaumia, tulieni, tulieni, msijali. Viongozi wetu wamejua nini ambacho wamekifanya. Tuna viongozi ambao ni imara sana jamani, msijali jamani, haya maamuzi ni ya kawaida katika timu. Timu Yanga pale wamepita watu wengi wazuri, wachezaji wazuri wamepita wameondoka, na bado timu yetu inafanya vizuri. Makocha wazuri wamepita wameondoka, lakini bado timu yetu inafanya vizuri. Tutulie, viongozi wetu watuletee kocha jingine, kocha la boli. Tutulie. Tunajua Makolo anafurahia kwa sababu Master Gamondi amewashenyenta mara nne mfululizo kuba babake. Simbilisi lazima wafurahie hii taarifa, lazima wafurahie kwa sababu Master Gamondi amewashenyenta Simbilisi mara nne mfululizo. Mpaka saizi Simbilisi tunawaona kama mishangazi. Nyinyi Simbilisi endeleeni kufurahia, lakini mtambue ya kwamba Yanga tunaenda kuleta kocha mwingine ambaye atakayewashenyenta mara dola 15,200,495 400,900 na pointi zake kuba babake.